Bas! Nimechukizwa sana na wanadamu. Wanadamu wamekuwa kutuua sisi nyoka na kutuchukia bila sababu ya msingi. Lakini kwa hatua hii walioniulia mdogo wangu, nasema hii sitowasamehe. Nitateketeza kizazi na kizazi kwa familia walioniulia mdogo wangu. Mimi ndo Kasana bwana, Malkia wa nyoka. Watajuta hiyo familia. Nitaanza mmoja mmoja hadi mwingine.
Yeah.
Mzee Konge, nimekuja kulipiza kisasi. Uliniulia mdogo wangu mimi. Sasa basi, ninaanza na wewe, ninafuata mkeo na kuja kumaliza watoto.
Mtanzi, waogesha wadogo zako, sawa?
Mwalu na Mwanyoka, jiandaeni mkaoge.
Nyoka! Nyoka jamani! Nyoka!
Mama! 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 We mama! Mama!
We mama! We mama! Nyoka kwa mama! We mama! Nyoka kwa we mama! Mama! We mama! Nyoka!
Nyoka! Nyoka! Nimeuma na nyoka! Nyoka kaniuma! Nyoka! Nyoka! Ah! Nyoka! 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 Nyoka kaniuma! Nyoka! Nyoka! Nyoka!
Na imani yule digidigi umeweka katika sehemu salama. Hivyo basi nataka umchome, umpike, apikike vizuri kabisa, ili jioni kabla ya kwenda nyumbani tukae sasa familia, mimi, wewe na mawifi zako, tukae tumle, tumle, tumle wewe mpaka basi. Au unasemaje kipenzi changu?
Mtanzi, unanifurahisha sana. Hakika wewe ni mwanaume muhimu kwenye maisha yangu mimi. Wewe ni shujaa wangu, mwindaji mahiri kwenye kijiji chetu cha Mambona. Nakupenda sana.
Nimefurahi kusikia hivyo kipenzi changu. Na sio digidigi tu. Nitakuletea wanyama wa aina mbalimbali. Kesho nitakuletea swala, kesho kutwa nitakuletea pundamilia, mpaka na tembo nitakuletea.
Unanifurahisha, nakupenda jamani.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Mtanzi! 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 Mtanzi!
Mpoki, kuna nini?
Kuna hatari.
Kuna hatari?
Ndio.
Hatari gani?
Ndugu wako Ng'walu ameng'atwa na nyoka.
Ameumwa na nyoka?
Eh.
Na nyoka?
Ameumwa na nyoka pole polini.
Kipenzi, nakuja.
Hivi nyie, hii mimba inawakera nini? Eh? Hii mimba inawakera nini? Nasema imekaa kama mtungi. Na taarifa zenu nimezipata. Hivi mnavyokaa mnatangaza himaya nzima kwamba hii mimba sio ya Ndale, mna uhakika? Mna uhakika? Eti we Mwilwa, we Chunu, inahusu nini hii mimba? Au mlitumwa? Sinauliza nyinyi.
Ng'walu! Ng'walu! Ng'walu!
Himaya nzima inajua kwamba mimba imekataliwa, kwa hiyo sio sisi tuliosema.
Alafu isitoshe huyo mwanaume wako Ndale ndo anaotangaza himaya nzima kwamba hiyo mimba sio ya kwake. Nani asiyejua?
Aha. Ndo amekutuma eh? Nakuuliza wewe, ndo amekutuma?
Ndiyo. Mwenyewe umenimwagia maji?
Eh, na Isa alikutuma bila kuoga. Sasa basi, nenda kaambie nimekuogesha. Au basi, ngoja nimfuate mwenyewe.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop computer, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop computer. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Mwanyoka, nilikwambia nini na unafanya nini? Mwanyoka, nilikwambia sitaki kuona nyayo zako katika himaya yangu. Sitaki kuona hata ukiwa umekanyaga katika mlango wangu. Changanya mbaliga zako hizo kwato zako na uondoke. Fanya utoke hapa Mwanyoka.
Ndale, mimi wala sija kukaa hapa. Ila wewe si ndio unasema utaihudumia hii mimba mpaka itakapokuwa. Sasa hivi wewe ndio umekuwa wa kwanza kutangaza himaya nzima kwamba hii mimba sio yako. Sasa basi, naomba nikuulize kitu kimoja tu. Hii mimba ni yako au sio yako? Ndale, hii mimba ni yako au sio yako? Ndale, hii mimba ni yako au sio yako?
Mwanyoka, hakuna mwanaume anayeweza kuishi na mwanamke asiyetambua mila na desturi na kutambua thamani ya mwanaume wake. Hivyo basi, naomba nikwambie jambo moja. Hii mimba sio yangu. Nasema hivi kwa msisitizo, wewe mimba, mimi sikutambui. Toka Mwanyoka.
Siku nitakayojifungua mtoto usije ukakanyaga katika ukoo wa mzee Konde. Ndale ni mnyama.
Nenda na ukwende kama zilivyokwenda nzige. Pumbavu mkubwa wewe.
Igwe Igwe Aguba Aguba. Ai!
Tanzi, naona kicheko kimefunikwa na kaburi limetangulia mbele. Huyu si wa kupona, lazima afe, kwa sababu nyoka aliyemuuma ni nyoka mwenye sumu kali sana, na nyoka huyo yupo katika himaya yetu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Marehemu baba yako, mwindaji maarufu wa himaya yetu, aliwahi kumuua mdogo wake na malikia wa nyoka pasipokuwa na sababu maalum. Mdogo wake na malikia wa nyoka alikuwa kwenye matembezi yake tu. Kwa kuwa nyinyi wanadamu mkiona kiumbe kama hicho, hata kama hakina hatia, Nakiangamiza. Ndiyo kosa ulilotenda baba yako, na malkia wa nyoka akala kiapo ataangamiza ukoo na ukoo, kizazi na kizazi. Sasa imefika hatua ya mdogo wako, itafuata dada yako, atakumalizia na wewe.
Mganga Aguba, tunaomba utusaidie. Ndio maana tumekuja kwako. Wewe ndio sauti ya mizimu ya himaya ya Mambona. Wewe ndio ni nguvu ya himaya ya Mambona. Na mimi sikujua kama babangu alishawahi kuua nyoka huku nyuma. Alafu mimi sihusiki, mdogo wangu hahusiki, wala dada yangu. Tafadhali naomba utusaidie.
Hey! Aguba. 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 Hey! Hey! Igwe. Tanzi, ipo njia moja tu ya kuweza kumsaidia huyo mdogo wako, ila njia hiyo ni ngumu sana. Kama utaweza kufanikisha kupita kwenye njia hiyo, unaweza kumsaidia mdogo wako. Unatakiwa uende kwenye msitu wa kiza ukalete kibuyu chenye maji ya uhai. Kama utafanikisha ukileta, unaporudi hakikisha hicho kibuyu kisiguse kwenye ardhi, wala wewe usiongee na mwanamke yoyote au mtu yoyote mwenye jinsia ya kike mpaka kinafika hapa. Ukifanikisha hicho, atatumia maji hayo na hiyo sumu yote itaondoka. Na ufanye hivyo kabla jua la kesho kuzama, maana hii sumu imefika hapa. Ikifika hapa tumemkosa. Hey! Hey! Aguba! Aguba!
Mganga Aguba, kwa ninavyojua mimi hakuna alienda kwenye huo msitu na akarudi. Au ni kama unataka umteketeze na kaka yangu. Naomba utusaidie.
Tanzi. Nenda.
Mizimu, ninaomba uisaidie familia ya Ntanzi irudi salama huko iliko, na pia umsaidie mdogo wake apone kwa uwezo wa Makulwa, Madoto na Makasindi. Naomba msaada wenu. Ntanzi, niko pamoja na wewe.
Kwa Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.